Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV, kama kawaida tukuletea exclusive interview na mida hii niko maeneo ya BASATA jijini Dar es Salaam. Kama unavyojua BASATA kazi yao hawa ni wanasimamia shughuli zote za sanaa nchini Tanzania, na leo kubwa zaidi tumefungua mwaka 2019, lakini kuna matukio mengi viporo tuliacha mwaka 2018, hata mwisho mwishoni pale 2018 mwishoni Disemba, matukio mengi yalitokea sasa kuhusiana na Wasafi Festival, lakini na matukio yote ambayo yametokea mwaka huo na jinsi tulivyofungua mwaka 2019. Sasa nimeingia BASATA na nataka tupige naye story kuhusiana na matukio yale, viporo, zile barua ambazo zilikuwa zinatoka kuhusu WCB kwamba wameruhusiwa kufanya baadhi ya matamasha huko Komoro na Kenya, zilikuwa zinatoka kwa mtindo gani na kwa nini zilikuwa zinatoka. Lakini pia kuna baadhi ya maneno ambayo yanasemwa kwa mtaani kwamba BASATA kuna baadhi labda wana wasanii fulani hivi wazito labda wanashindwa kuwa face ama kuweza kuwa, ndio maana na matukio kama anakuwa akijirudia au wanafanya matukio ya namna hii au kufanya makosa mara kwa mara. Tukaamua tupige nao story tujue nini kinaendelea, wamejipangaje na adhabu zikoje. Lakini kubwa zaidi tutaangalia tu zile adhabu za WCB milioni 9 wamelipa, kila kitu ambacho nakijua. Endelea kukaa na Bongo5 kwa kila kitu. Tunaingia ndani kwa ajili ya exclusive interview na katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa Taifa Godfrey Ngereza. Kikubwa zaidi tukizungumzia tu mwaka 2019 ndo tayari sisi kwa miaka yetu ambayo tunaizungumzia. Ndio kwamba
Tukio ambalo nalipenda kulizungumzia ni tukio la stand up comedy ambao wamekuja na kiaina kivingine kabisa.
Cheka au vipi?
Hii Cheka, yes. Ambayo Watanzania wengi hata kila mtu alikuwa pale tulishangaa kuona na watu jinsi walivyokuwa wamejitokeza kuja kuongeza afya kwa kucheka kwa njia ya comedy, vichekesho. Ilikuwa ni kitu kwamba mimi naona kwamba nikilifunga mwaka vizuri sana, si ndio? Na katika hicho nawapongeza sana wale walikuwa wameandaa ile stand up comedy ya pale Mlimani City, mahali ambapo pana hadhi, lakini hata ukiangalia watu ambao walikuwa wamekuja pale ni watu ambao na heshima zao na walikuja mpaka na watoto. Nilizungumza sana, nashukuru Bongo 5. Kitu ambacho naweza kuzungumzia kwa mwaka 2010, lakini una mahusiano mazuri ya media, ikiwepo ninyi Bongo5, kwamba tulifanya kazi kwa uzuri sana. Mlipokuwa mnahitaji taarifa, hata bila taarifa mnakuja tu tunazungumza.
Kabisa, yani jambo la kushukuru sana.
Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaweza tukakizungumzia kwa vizuri.
Wadhifa huu.
Kwa upande mwingine ambapo naulizia kwamba matukio mengine ambayo sio mazuri sana kwa baraza na hayatufurahishi ni haya ambayo tulikuwa tunatoa vibali, lakini wengine hawafuati masharti ya vibali. Ina maana wanaenda kwenye kazi za sanaa, wakati mwingine wanajisahau, wanatoa lugha ambazo sio nzuri sana. Kwa hiyo tulikuwa baraza tunachukua hatua kwa kadri ya miongozo yetu. Lakini hii hawa wengine ambapo walikuwa wanaenda kinyume na taratibu, ndio hizo barua mlikuwa mnaona tumeandikia barua za onyo. Lakini kwa busara za baraza sasa na serikali kwa ujumla, serikali ya awamu hii, kwa sababu tunaangalia namna gani watu wafanye kazi, lakini wafanye kazi kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Sasa tulivyokuwa tumewapa onyo, kwa sababu si hatuzungumzii sana, wala haifurahishi wala haipendezi sana kutoa adhabu kwa mtu ambaye ni mdau wako, umemsajili, lakini anaenda kinyume na taratibu na kiuka wakati mwingine kwa makusudi. Kwa hiyo ndio maana kwamba tunachukua hatua kidogo za kuwaonya kidogo. Sasa tulikuwa tumetoa adhabu na adhabu ile ikawa wameshaingia mikataba, hasa maonyesho ya Kenya na Komoro. Nikawa nawasiliana mimi mwenyewe moja kwa moja na balozi wa Komoro, balozi wa Tanzania nchini Komoro, kuangalia namna gani tunaweza kuangalia mahusiano ya kidiplomasia kati ya nchi yetu na nchi zetu za majirani, hususan Kenya ambao walikuwa tayari walikuwa vijana wameshalipwa hela, wamechukua fedha ya watu na watu walikuwa wameshachukua tiketi kwa ajili ya kuingia kwenye onyesho na Komoro. Kwa tukaona ni busara mtu mmoja asiweze kusababisha mahusiano ya Tanzania na Kenya na Komoro yakaharibika. Kwa hiyo ndio tukatumia busara ya hali ya juu sana. Tukasema kwa sababu umechukua advance ya fedha ya watu na kuna hawa mapromota wameingia mkataba na watu wameshanunua tiketi, tukaona ni busara tuwaruhusu waendelee na yale maonyesho ambayo tayari walikuwa wameshachukua advance ya watu.
Sasa ukiangalia kidiplomasia, ukiangalia kiweledi wa baraza na busara ya baraza na umuhimu wake, tukaruhusu. Sasa wenzetu kadhani kuruhusu ile ndio kuwafungulia. Hapana. Nadhani wao kaandika kuna taratibu za kufungia, kuna taratibu za kufungulia. Kila kitu kinaenda kwa maandishi. Na ndio maana itokea tusema hapana, sio kwamba tumewafungulia, lakini kwa sababu nilizozieleza tumewaruhusu waende kufanya yale maonyesho ya Kenya na Komoro. Lakini adhabu iko pale pale, na ndio tukaja tukatoa barua nyingine kwamba tumewafungulia, tumewaachia wafanye yale maonyesho kwa sababu hizo nilizozitaja. Lakini kuna swala hawa bado wako kwenye adhabu kwa sababu walifanya hayo makosa kwa makusudi. Sasa mimi sizungumzii tafsiri ambayo iko kichwani mwa mtu au kichwani mwa watu. Nazungumzia baraza namna gani tunafanya kazi na hizo dhana ambazo watu walikuwa nafikiria kwamba kuna mtu ambaye hawezi kuchukuliwa hatua. Na ndio maana wengine wanapongeza. Wengi tu. Nikikuonyesha takwimu tunachukua, kuna wengine wanatukutukana, tunawashukuru sana, wala hatuna matatizo.
Tunaziona pia. Tena
Matusi mazito mazito, na wengine wanatishia tutawapiga mapanga, tutamwagia tindikali. Ndivyo wanavyosema wengine mashabiki. Tunaambia hii ni sehemu ya mnatusaidia kufanya kazi kwa kuzingatia sheria zaidi. Lakini nasema hivi, hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Juzi nilikuwa TBC nikaizungumzia hivi kwa nguvu zote, nikasema hakuna mtu yoyote ambaye yuko juu ya sheria. Kwa hiyo hizo ni dhana tu kwamba wanadhani kwamba kuna msanii ambaye hawezi kuchukuliwa hatua. Tunachukua hatua kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zetu, na tunawataka wafanye kazi, wajue sanaa ina hadhi yake, ina heshima yake. Kwa hiyo ndio maana nikasema hata tulivyoandika, tulivyochukua hatua, sasa hivi sisi tumefanya wajibu wetu, na watakutana na bodi tarehe 5 mwezi wa pili mbele ya bodi. Bodi ni chombo ambacho kimeundwa kwa mujibu wa sheria. Wajumbe wake wanateuliwa na waziri mwenye dhamana ya masuala ya sanaa, lakini mwenyekiti ni uteuzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo wameona hii inajirudia, na sisi hata akijirudia mara mia mara ngapi tunachukua tu hatua.
Endelea kuchapa. Sasa.
Na mahakama si ziko, ndio maana au nani, ofisi zipo, hospitali zipo, kwa sababu wagonjwa wapo, wanaenda wanatibiwa. Useme kusema kwa sababu mwaka huu nimepata wagonjwa wengi au wachache, basi nafunga ofisi.
Kabisa kabisa.
Na baraza tunasema kwamba kwa yule ambaye atakuwa anafanya kazi kwa kuvunja sheria, na wengi tu tunawaeleza, na wengi hata leo kuna mtu msanii mkubwa tunawaheshimu sana, wanatuma kazi zao tunazipitia na tunatoa adhabu, wanazitekeleza kwa namna moja au nyingine. Hata hizo adhabu ulikuwa unazungumzia za aina yote wanatekeleza. Kwa hiyo tutazidi kushikilia utaratibu wetu wa kazi, kwa sababu hatujaanza leo. Baraza lilianza tangu mwaka 1974, baraza la kwanza kabla ya kuunganishwa mwaka 84 mabaraza mawili. Kwa hiyo miaka yote hiyo tunafanya kazi. Nikwambie tu kwamba mwaka 74 ukisoma mwongozo wa kilichokuwa kinaitwa chombo cha kusimamia muziki BAMUTA, Baraza la Muziki la Taifa la Taifa mwaka miaka hiyo, walikuwa wasanii wanaga wanajaza fomu kwenda nje. Kwa hiyo ndio maana hata wale wengine wanaosema kwamba tena kuna wengine watu wasomi tu wanasema baraza halina mamlaka yoyote kwa msanii wake anapokuwa nje ya mipaka ya Tanzania. Hicho ni kujidanganya, unasema hawa hawajui wanachokizungumza, kwa sababu baraza ndilo la msajili. Ni sawa na useme kwamba Tanzania serikali haina mamlaka na pasipoti yake, ndiye anamruhusu kwenda nje.
Kutoka nje.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni wale wanaorudia, mimi nasema tu kwamba tunawaomba wasirudie, wafanye kazi, waheshimu kazi kama tunavyoheshimu kazi zingine. Mimi sitegemei kwamba mtu aje hapa alafu nini nicheze kazi yangu. Kuna misingi ya kazi hii, ndicho ninachokizungumza kwa sasa hivi.